Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na timu Zari.
Yep.
Wameamua kumvaa Diamond kuonekana na makorokoro mengi sana mwilini mwake sasa hivi, macheni ya kuzidi, mapete,
Macheni ya kuzidi, pete, shingo nzito. Yaani huyu mwamba huyu akisema kwamba anataka kwenda kulala alafu akaanza kusaula kila kitu, atakuwa mwepesi sana.
na mkufu nini za mikononi, anavua muda mrefu,
Yaani anajiona tofauti kabisa yani. Toa mapete yote, toa hizo bracelet zote, toa cheni zote, weka chini vyote, toa saa nini, alafu unataka kulala. Maanake unaona sasa huyu mwamba anakuwa mwepesi. Sasa mwaka vile nimekuwa mwepesi hivi, kama vile kuna mpungukiwa kitu fulani hivi. Kwa hiyo hizi wanadai ni OG na hizo ya kitu, yani hiyo ni kilo 10, kilo 8, yani hapo kukuta saa tu hiyo kilo 6.
maana ya COG anavyodai kwa mazito
Yaani ukuta Diamond hapo akikuangukia umekufa kabisa. Zaidi bora ungekuwa na taksi kuliko mwili wa Mondi, maana macheni yake manini anakuwa ni mzito sana.
ni gym tosha.
Zaidi ya gym. Yaani hapo ni hatari.
Sasa timu Zari wameposti, alafu nakuja na kusema kwamba haya makorokoro kama ni OG
Kama ni OG, kama ni OG basi,
anaita makorokoro, anasema basi hapo kavaa kama nyumba mbili hivi.
kama ni OG of course, yani hapo ni pesa nyingi sana. Yaani hapo katunzisha, kawekeza hela hapo. Wanasema kucheki hapo macheni hayo manini, kwa mfano hiyo cheni yake hizo na saa nini vyote kama ni OG, kama ni OG kweli, pesa nyingi sana, pesa nyingi sana hapo.
Pesa nyingi sana.
Kawekeza hapo, anatembea mtu na viwanja, nyumba na gari za kutosha pale, ile zipo shingoni, yuko vizuri.
Anaendelea kwa kusema ila natumaini napeleka matunzo huko Kenya mzee baba, si ndivyo?
Unajua kuna kipindi fulani Diamond alionekanaga alikuwa ananunua macheni kipindi yuko USA. Akasema kwamba hivi Diamond unanunua cheni, NJ vipi huko yuko vizuri, kwa sababu kama unaweza ku afford kununua ya macheni ya dola zote zile, alafu mtoto anakuta hana pesa ya matumizi, hana pesa ya kula huko yeye na mamake, unakuwa unakosea.
Kwa nani alisema hivyo?
Lakini
Kwa nani Diamond alisema apeleki?
hajawahi kusema.
Ni timu Zari tu ndo anakuwa na
Wanakuza kwa sababu ile baada ya kuona Tanasha kama unfollow babake kwenye peji ya mtoto, Tanasha pia wanaona ukaribu tena haupo na Mondi ile kama zamani kidogo ni nini, kwa wanakuwa wanahisi huenda hawa watu wasioelewani. Kwa hiyo kama waelewani wanakuwa washakalili ile maisha ya Diamond, kwa Diamond asipoelewana na mzazi mwenzie basi hata huduma anasitisha. Lakini hapana, sio hivyo. Mimi naamini kabisa Diamond yule mtoto kwanza anavyompenda, hata bibi yake anaweza kawa anatuma hela.
hata Mama Dangote anaweza akasema ah, hapana.
Akawa anatuma hela, yeye akawa anatuma hela Mama Dangote mwenyewe sema kwamba hapana, huyu mtoto ni wa kwetu. Sasa kama inakuwa sio vizuri, pesa tunazo ndani, sasa inawasaidia nini? Kwa sababu umri unaenda afu mwisho wa siku tunakufa tunaziacha. Ni bora ukasaidia mtu ambaye kesho na kesho kutwa ni mlisi wenu, mlisi wa mali zenu hivyo ya.
Ataendeleza ukoo.
Sasa unabaki tu, tu hamna hela, si unakuwa unafurahi kwenda kufungua draw unakuta mapesa, si unaenda kwenda kuangalia account benki unakuta pesa zimejaa, ndo furaha yako. Kwa hiyo inabidi sometimes tu unafanya tu kama vile ndio wale wanaliacha nitoe tu pesa.
Anatoaga matumizi bwana.
Matumizi lazima atoe. Kwa hiyo atakuwa ni mtu wa ajabu sana. Analipa watu mishahara mwisho wa mwezi wanakufanyia kazi, alafu bado nao unapata faida, unabaki na hela. Zile hela za nini? Zile pesa tunazipata ili tuzitumie. Unapopata pesa hii ni kwa ajili ya kutumia, sio ya kuweka yote ile, sio mti kwamba huu ni mti nimepanda, hapana. Inabidi ziingie kwenye mzunguko wa matumizi, ndio kama hao watoto wako nini. Mimi naamini kabisa anatoa pesa vizuri kwa mtoto wake. Sema tu wale wenye wivu, wenye chuki ndio wanamsumbua. Wanakuwa na hisi Diamond hatoi matumizi.
Huyu anasema kwamba huyu alisema ile deal alisaini ya lebo alidanganya na Sallam SK, kwamba alidanganywa na Sallam SK. Alikiba alikuwa hapo na lebo, ndio maana kwamba Alikiba alikuwa hapo na lebo, ndio maana mziki yake ilitulia miaka 5. Anasema sasa hawa walipeana kila kitu mpaka endorsement zake, yaani hata kutoa mziki lazima ipitie kwenye lebo yake. Angebaki na Wasafi bila hiyo dili mbaya, anasema angefika mbali zaidi. Good artist bad management.
Dili gani tena hiyo?
Aliyosaini na Sallam SK labda lile la wana.
La Warner Music.
Wana.
Kwa hiyo mbona kwa mpaka ifanye
Eti anasema kwamba Alikiba hakuwa hivyo, ndio maana miziki yake
ilikuwa na dumu miaka 5 sijui.
ilitulia sijui miaka 5. Anasema sasa hao walipeana kila kitu mpaka endorsement, kwamba endorsement akipata lazima zipite kwenye uona.
Jamani, nani alisema hivyo? Huo mkataba waliuona wapi?
Hakika huo wapi mambo ya siri, vitu vya ndani. Diamond tu
Kwa sababu yeye alisema kuhusu hela tu, hakusema kwamba mkataba unasema hivi na hivi na hivi.
kama alipost kama tumesign deal la bilioni 11 hivyo, lakini ya mambo ya
Na Diamond anasema bwana ile, nishangaa. Diamond anasema bwana ile pesa ilipunguzwa.
alipunguza tu ili kuweza kuweka mambo sawa, kwa sababu angesema angetaja pesa yote kidogo kiusalama, labda aliona kwamba sio shikaji. Nasema ni pesa nyingi sana, ni pesa nyingi, sema tu kuta hata ni bilioni hata 40, bilioni 50.
Kwa labda ilitajwa robo.
Kwa hiyo tukisema hivi, tukitaja yote maana yake tunasababisha watu kwa sababu wanajidai au wanajimumbify au ni waongo. Dola bilioni 50 wapi, nchi gani? Kina wa kwanza wakataa kwanza, hata bilioni 11 alikataa kina Baba akasema kwamba hakuna mtu wa kusaini dili kama hilo, hakuna, nionyeshe. Lakini watu wanasaini nje. Hapa Tanzania Bongo hapa kuna mtu wa kusaini dili la hivyo. Mtu anaangalia ukubwa wa msanii na record label nzima, kwa sababu hiyo ni ya wasanii wote wapewa Wasafi. Kwa hiyo inawezekana kabisa. Nasema tu watu ndio hivyo, kuwakubali wana inakuwa ni kazi.
Anasema kwamba go and take care of your children. Anasema nini kilitokea kwa Tiffah siku ya birthday mpaka wakairisha kuja Tanzania?
Mambo mengi. Mambo mengi.
Ratiba zinaingiliana.
Mambo yanaingiliana, huwezi jua, alafu wanafunzi wale wako shule nini. Unajua sio, unajua watu wasifikirie kwamba kutoka tu nje ya nchi ni kama vile tunaenda tu unaenda siku unaenda uani, sio unaenda mkoa fulani. Hapana, kuna utaratibu. Kwa hiyo utaratibu nao sometimes unasababisha mipango na feli, kwamba tumejaribu kutafuta hiki na hiki imeshindikana kulingana na sheria ya nchi hii, wamesema kwamba hatuwezi kufanya hiki na hiki. Yote inawezekana. Msifikie labda Diamond kwenda tu South Africa au Tiffah kuja Bongo ni issue tu ya kuamka tu na kusema nenda Tanzania. Huwa lazima ufuate utaratibu. Hata kama yani lazima utaratibu ufuatwe. Sasa kuna serikali hata ilisema kwamba hapana, kwa sasa hivi kulingana na tatizo hii, kulingana na hiki na hiki kwa Tiffah, basi haitaki kwenda sasa hivi, msubiri kwamba hata baada ya muda fulani. Yote inawezekana, sio kutoka toka tuenda kama unaenda chumbani. Hiyo ni nchi ya watu. South Africa, Bongo ni process.
Hamna bwana.
Kwa hiyo nafikiri labda unaamka tu na kwenda.
Hiyo sio sababu ya kutokuja.
Nasema sijasema ni sababu. Sema ulikuwa busy unasoma vitu vingine. Nikasema yani kuna sababu nyingi ambazo zikapelekea wasije. Kwa sababu kina sio kwamba ni kuamka tu asubuhi na kusema kwamba tena Tanzania, kwa sababu pia kuna utaratibu pia, inawezekana hivyo.
Mi nahisi tu labda ni kutokana na ratiba kuingiliana. Alafu huenda kipindi hata anasema hakuwa serious, alikuwa tu anatafuta na nini attention, unajua.
Anamtania mtoto wake.
Sasa kwamba Simba kasimamia dimba la Bongo Flava, popote anatimba hapendi kuvimba, ila chawa wake sasa wanacheza sindimba.
Msanii huyo ndio msanii wa Wasafi.
Tafuta record bwete. Kwa sasa kwamba alishajua akipeleka matumizi yanaenda kwenye kurekodi mziki na kuongeza shape. Anasema chezea Diamond wewe. Alishakuwa mjanja bwana, sio kama zamani.
Kwa sasa hivi atumii pesa. Tena ogope tena kurekodiwa muziki.